KALLYTV, the best level of burudani.
Top on Fresh tena on KALLYTV. Na kingine ambacho kimekuwa kikubwa zaidi ni Februari 26 pale ambapo mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media Group ndugu RugeMutahaba alipofariki na kupoteza maisha kutokea Afrika ya Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na ugonjwa wa figo. Lakini kingine pia kimekuwa kikubwa zaidi ni pale familia ya Clouds tunazidi kuipa pole baada ya kumpoteza mtangazaji wa Clouds, ikiwa imepita tu baada ya siku kadhaa tangu alipofariki mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutoka Clouds Media. Alfajiri ya leo ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba mtangazaji wa Clouds FM Ephraem Kibonde amefariki akiwa Mwanza, ambapo alianza kusumbuliwa na presha kutokea Bukoba kwenye msiba wa RugeMutahaba na kuhamishiwa katika hospitali ya Mwanza. Familia ya KALLYTV inazidi kutoa pole na kutuma salamu za lambilambi kwa Clouds Media Group kwa kupotelewa na kipenzi chao mtangazaji ambaye alikuwa akifanya kipindi cha Jahazi kutokea Clouds FM. I keep on watching KALLYTV and this
KALLYTV, the best level of burudani.